Na ningependa ufikishe ujumbe kwa watani wenu ambao tayari wameshachukua kama watoto, wanapima imani.
Kwa kuwafikishia ujumbe wa Makolo ambao ni watani zetu, injinia yupo, GSM yupo, Chama yupo, Aziz Ki yupo, yaani moto ni ule ule, kipigo kiko pale pale, yaani kipigo hakiwezi kuepukika.
Na okay,
Yaani kile kipigo kutoka goli 5 2 1 1, tunakuja raundi ya pili goli 2, kipigo kiko pale pale.
Ningependa wajibu kwa sababu wao wanadai nyewe wachezaji wenu kama kina Chama wakifika uwanjani wanaanza kuchambua kunde, akipita Mzize anaanza kuchomekea uwanjani. Hilo likoje? Ningependa wajibu, wajibu kwa message iwafikie.
Kwanza hakuna kijiji ambacho hakina wazee, alafu utu uzima dawa. Wanaposema kwamba wachezaji wetu, wengine wanasema wachezaji wetu umri umeenda, wazee, hicho kitu sio kweli. Wachezaji wetu tu wapo vizuri, wa fiziki yao iko vizuri na viwango vyao viko pale pale. Yaani kikubwa tu tutakutana nao. Yaani maneno ya kuwajibu zaidi, tutakutana nao.
Kukutana.
Mkutano nao katika
Lakini wanadai kuwa motisho wa washabiki wa Yanga umepotea na pia washabiki wa Yanga wamewavunja imani. Hilo likoje?
Hapana. Binafsi kama mimi Hassan, motisha yangu iko pale pale. Naamini kwamba kufunga ni sehemu ya mchezo. Laiti wao ungesema kwamba motisha imepotea, wao wenyewe walishafungwa mara kibao na Yanga. Tena ni mtani. Mimi siumii zaidi kufungwa na Tabora, ningeumia zaidi kufungwa na Simba.
Na kinachokera wanadai kwamba Yanga ni utopolo. Hili likoje?
Hapana, ni mtani tu.